Na wakati ulimwengu unaadhimisha wiki ya kunyonyesha duniani, ni kinaya kwamba kuna jamii ambazo bado zimesalia nyuma katika kuzingatia umuhimu wa zoezi hili ambalo ni nguzo ya afya bora kwa mtoto. Kaunti ya Baringo ikiwa mojawapo ya kaunti hizi, kwani ina asilimia 40 tu ya kina mama ambao wameweza kuzingatia kanuni za kunyonyesha watoto.
Ni katika sherehe ya kuadhimisha siku muhimu ulimwenguni kwa wanawake hawa. Wanaonekana kujivunia siku hii kwa nyimbo hizi za kitamaduni. Siku ya umuhimu wa maziwa ya mama. Mama huyu akiwa katika harakati za kuadhimisha siku hii kwa kumnyonyesha mtoto wake katika hafla hii iliyoandaliwa Chepturu Kolowa, wadi ya Tiaty, kaunti ya Baringo. Ila juhudi zake za kumpa mtoto huyu haki ya afya iliyo bora huenda ikatatizika. Kisa na maana,
Unaweza sasa saa mtoto kabla yule mwingine hajatembea. Kwa sisi Pokot hawakubali hiyo maneno, watu hawajafunza mpaka wakajua hiyo kupanga uzazi ni mzuri. Sasa sana sana wazee ndio wanakataa.
Hatuwezi kunyonyesha mtoto kwa sababu hatuna chakula ya kutosha. Mimi natafutia ile wale watoto wengine chakula ingine.
Kando na kukosa njia mwafaka wa upangaji uzazi, wanawake pia katika jamii hii wametwikwa jukumu la kutafutia riziki familia zao, jambo ambalo limewalazimisha kukosa muda wa kutosha kuwanyonyesha wanao. Hii ikiwa ni hatari kubwa kwa watoto ambao bado wanategemea maziwa ya mama, kwani uwezekano wa wao kupata magonjwa yanayotokana na lishe duni na kutokuwa na kinga mwilini upo juu, ikizingatiwa kuwa maziwa ya mama yanaipa kinga ya kipekee afya ya mtoto.
Tumeweza kuelimisha kina mama waone umuhimu ya kunyonyesha hadi miezi 6 ili tupate kukinga hiyo lishe mbaya katika kaunti yetu ya Baringo.
Mpango umewekwa ili kusaidia kina mama katika eneo hili kuwanyonyesha watoto wao kikamilifu kwa muda unaofaa.
One of the food items that we have introduced is orange fleshed sweet potato, which does well in such dry conditions. It is also very rich in vitamin A, which is important for the mothers by improving their immunity. We also have cassava, which is also a drought-tolerant crop. But we are providing faster maturing and higher yielding varieties that is going to ensure food security for this particular household.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.